Baada ya kunukia mikoa tofauti tofauti kwa maana ya Tanga, TANG Tanga, Lushoto kule, alafu tukaja tukanukia tena pia pande za Iringa kule, tukaja tukanukia pande za Mwanza, Rock City. Sasa tumerudi Dar es Salaam katika jiji la Paul Makonda, katika kuhakikisha tunakupatia kile kitu leo inapenda siku zote hapa katika televisheni ambayo inamjali Mtanzania, televisheni ya TBC1 penye ukweli na uhakika, watu wamekaa wanasikika lile ambalo unafikiri ni jema kabisa linalozungumzwa kupitia kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni. Mimi naitwa Bakari Katumbaku, wengi wao wananifahamu kwa jina hilo kwa maana ya uhalisia wa jina langu, lakini kifupi BK au B kubwa utakuwa umenikosha ukiniita hivyo. Ila kubwa zaidi ambalo ningependa kuanza nalo siku hii ya leo, hii ni msimu wa pili kwa maana ya Tujivinjari Kijiweni, msimu wa pili kwa season 2 kwa wale waliozoea lugha zile za kigeni. Pia leo ninachokizungumzia kupitia kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni ni kuhusiana na mwanafunzi anapokuwa shuleni, kile kitendo cha kumchapa aidha kumpiga, kwa maana ya mwalimu kumchapa mwanafunzi ndiyo kunamfanya mwanafunzi aelewe zaidi au ni kumkomoa. Nataka kujua vijana wenzangu au ndugu zangu wale ambao tunakuwa nao pamoja kupitia kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni, kama hapa nilipokuwa leo hii Mbagala hii za Kem Kibonde Maji A hapa ambapo nataka kupata mawili matatu yale ambayo yaliyokuwa yanajili ama yanayoonekana katika taifa hili letu la Tanzania kwamba kumchapa mwanafunzi au kumpiga mwanafunzi ndiyo kumfunza zaidi. Kubwa zaidi ambalo ninalotaka kulizungumzia hapa ni kuhusiana na yale ambayo yanatokea hata katika taifa letu hili la Tanzania. Kwa mfano kama lililotokea sehemu zingine zingine huko, mwanafunzi anaonekana akipigwa. Sio kwa maana limetokea tu hilo ndo tumeamua ndio iwe stori yetu kijiweni. Nataka tu nijaribu kuona ama nidodose dodose kama lugha yangu ambayo ninayoitumia kwamba lile ambalo ninalofikiria mimi nikiwaletea hapa wakalijaribu kulidodosa dodosa litakujenga hata wewe ambaye unaitazama Tujivinjari Kijiweni hapa TBC1 penye ukweli na uhakika. Jamani, mko salama? Mko safi kabisa? Nataka kujua kwamba unapomchapa mwanafunzi ama anapochapa mwanafunzi shuleni ndiyo kumfunza zaidi au kumkomoa?
Kwa upande mwingine itakuwa kumfunza, kwa upande mwingine unakomoa.
Kwa upande mwingine utakuwa kumfunza, kwa upande mwingine unakomoa. Niweke wazi hapo, umekaa pande zipi?
Kumfunza.
Mfano, mwanafunzi anapigwa kupita kiasi, anachapwa, pengine hata mwanafunzi anachapwa bakora hata 10, 15. Si iko hiyo jamani?
Ipo.
Eti mkuu ipo?
Ah, hiyo ipo.
Ipo. Ni kumfunza, kumkomoa?
Ah, ni kumkomoa.
Kumkomoa. Kwa nini unasema kumkomoa?
Ah, kwa sababu mimi kwa mawazo yangu naona kwamba ni kumkomoa ni mtu hawezi kuelewa kwa sababu ya kumchapa. Kuna adhabu nyingi za mtu kumpa mwanafunzi ili aelewe. Sasa unapomchapa ni kumuongezea stress tu, haiwezi kumfunza au kuleta maana yoyote. Kwa hiyo ni kumkomoa tu.
Tafsiri ambayo inatumika mimi wakati ninasoma olevo kiujumla ni kwamba usipotishwa kidogo na mwalimu kwa kufokewa aidha kupigwa, basi hutoelewa darasani kamwe. Ni kweli ndugu yangu?
Hamna, sio kweli.
Kwa nini?
Inategemea kwa sababu gani? Muda mwingine inabidi mwalimu awe anaangalia adhabu ipi ya kumpa mwanafunzi ili aweze kumuelewa. Viboko peke yake sio kwamba ndo adhabu kubwa ambayo inaweza ikamsaidia mwanafunzi. Kuna njia nyingi. Kwa mfano unapomwambia mwanafunzi asiingie kwenye kipindi chako, umeona kama anakuwa muelewa, anakuwa anafuatilia kipindi chako sababu anajua nisipoingia katika kipindi chako nitakosa masomo. Kwa hiyo ili niende sawa na mwalimu lazima nifuate kile ambacho ananiambia. Sio lazima umfokee, kwa sababu unapomfokea unamuondelea ile yani kujiamini katika ile somo husika. Umeona, inapelekea anakuwa anakuogopa, anakuwa kuelewi. Kwa hiyo kumfokea sio kumjenga mwanafunzi.
Jamani, hivi mkuu, kumfokea aidha kumpiga ni kumjenga mwanafunzi au kumkomoa?
Hapo kumfokea na kumpiga zote zinalingana kulingana na mwalimu alivyomsoma mwanafunzi wake. Kwa mfano mimi hapa mwenyewe nimesoma. Mimi mwalimu akinipiga ndo nakanipoteza kabisa, siku nzima sina muda.
Lakini mwingine sina muda ya kusoma siku nzima akinipiga asubuhi, lakini wengine asipopigwa ndo hasomi.
Una muda ya kusoma.
Kwa hiyo lakini tunasema kumchapa mwanafunzi inategemea na mwalimu na wanafunzi, kwa sababu unapompa adhabu mwanafunzi, nenda kachote maji ndoo moja, anapoteza kipindi dakika 45 kapoteza kipindi. Lakini ukimpiga fimbo moja mwanafunzi yule akiingia darasani, wengine anaelewa, anasoma. Kwa hii ni uzoefu wa mwalimu, vipi walimu wamejifunza kutoka kwenye shule, kwenye kozi zao wakati anachukua.
Kuna wanafunzi wengine unakuta wakiingia darasani kama mwalimu alikuwa kazoeleka kuchapa bakora sana tu, yaani mwalimu akiingia tu hata kwa issue nyingine wanaogopa. Huyo mwanafunzi ataelewa kweli?
Huyo atakuwa haelewi. Huyo hata mimi wakati nasoma sekondari tulikuwa na mwalimu wetu yuko hivyo hivyo, akiingia darasani kila mtu kanuna na hatuelewi kabisa somo lake, hilo ipo. Lakini sasa mwanafunzi tunasema anapochapwa fimbo moja itamsaidia kuwahi kipindi, kwa sababu siku hizi walimu wenyewe ndio dakika 45, kuliko kumpa kindoo akachukua kindoo cha maji au amwagilie nini, amwagilie maua, atachukua muda mrefu, saa nzima, masaa mawili, kipindi kile anakipoteza. Na wengine kama hajamsikiliza mwalimu anasemaje, ndio kipindi kapoteza, na mpaka kesho anakutana na mtu anafeli. Ndio maana tunasema hivyo kwamba unaweza ukamchapa mwanafunzi au ukamfokea. Sema walimu wengine wanatumia vitisho kulingana na wenyewe wanakotoka, wanatoka kwenye stress zao, wanakuja kumalizia kwa wanafunzi.
Mimi nataka kujua, mzee wangu, nimeambiwa kwamba wewe ni fundi hapa. Ni fundi nguo, si ndio?
Mimi ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona.
Mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona.
Naam.
Niambie, unaposikia mtoto wako au mjukuu wako ametandikwa bakora sana kwa sababu ya utukutu shuleni, jukumu gani la kwanza ambalo utalichukua kama mzazi?
Kwanza jukumu la kwanza nitakachomuuliza mwanangu au mjukuu wangu, kipi kilichokufanyisha wewe mpaka upigwe mikwaju hiyo? Hilo la kwanza nataka nilijue kwake yeye. Akishanielekeza, kama ataniambia ukweli, basi nikiona kama kweli kafanya kosa, kweli kuna haki ya kupigwa. Kwa sababu gani? Hawezi akafanya fujo shuleni au akaharibu vifaa vya shule alafu akakosa kuchukuliwa zile hatua za kisheria, kwa sababu kuna mwingine anajaribu kufanya utundu, kama akipata bakora mbili tatu, basi kumbe hili nikilifanya mwalimu apende, anaacha na anakuwa mtiifu kweli kweli. Mwenzake akimwona kwamba wewe mwalimu akikuona atakuchapa. Kwa hiyo kusema ukweli, wakati mwingine viboko vinasaidia na wakati mwingine vile viboko ninavyosema visivyosaidia, kama mwalimu katoka nyumbani kwake huko kashauziwa na mkewe, kaja shuleni, mtoto kosa si kosa, basi anachukua fimbo anampiga kaa ng'ombe. Sasa ile kweli inakuwa sio kitu kizuri. Wakati mwingine hata mwalimu akifika kwanza na mfano mmoja, kuna shule moja jirani hapo, kuna mwalimu mmoja yeye ilikuwa akifika shuleni, yeye kazi yake neno kidogo mikwaju mikwaju mikwaju, anapiga kweli kweli. Matokeo yake siku moja wanafunzi wakasema hata leo itakuwa siku yake ya mwisho, na kweli alivyompiga mwanafunzi mmoja, wanaume wakamzunguka. Walivyomzunguka, mbona walimvunja mguu. Walimpiga wakamvunja mguu, na kuanzia hapo akahamishwa hiyo shule, akaletwa shule nyingine. Sasa hivi katii kabisa amri, katulia, yuko mtulivu kweli kweli, na wanafunzi wanasoma bila matatizo.
Nataka uniambie, unaposikia mdogo wako aidha mjomba amekung'utwa bakora nyingi sana kwa labda kwa ufanyaji fujo darasani na ameumizwa pengine, jukumu gani utakalolichukua kama mjomba au kaka au nani, labda jukumu gani ambalo utakalolichukua?
Kwa mimi binafsi, yani nitafuata tu mlolongo wa sheria, kama labda kuna vituo vya polisi, labda nitaenda pale kuwasikiliza nao ilikuwaje, labda kuhusu kile chanzo mpaka ikafika hatua kapigwa bakora kama vile, yani nijue utaratibu wake unaenda vipi, alafu nitafuatilia mimi utaratibu wangu unaostahili kufuatilia.
Walimu wengine wanatumia tafsiri hata ya kupiga makofi anapokosa bakora, kumpiga ngumi mwanafunzi kwa sababu anakuwa yuko ndani ya sheria akiwa shuleni kama mwalimu. Huwezi kumrushia na wewe ngumi kama mwanafunzi, unabaki kumwangalia tu akukung'ute. Umekuta mdogo wako kaumizwa. Jambo la kwanza utakalolichukua kama kaka, utachukua jambo gani?
Nitaangalia utaratibu wenyewe utakaotakiwa kufuatiliwa, mimi nitafuatilia. Lakini ikisema nichukue maamuzi yangu mimi binafsi, basi nitakuja kuchukua maamuzi magumu ambayo hata mwisho wake nitakuja kuonekana mimi mbaya baada ya kuonekana mbaya mwalimu.
Jamaa wangu kibongo bongo, wewe unamtafuta mwalimu?
Kama cheo namtafuta yani.
Unampa vyake na.
Amini kwamba
Sasa niambie, kumpiga mwanafunzi ni kumfundisha au kumkomoa?
inategemea na bakora zenyewe yani.
Kama mbili tatu hivi ni kumfundisha. Lakini kama 15 afu angalia kupiga hiyo ni kumkomoa. Wengine hadi za kichwa za masikio. Umeona hapo ni kumkomoa.
Sasa umekuta mdogo wako kapigwa labda bakola za ovyo ovyo kwa sababu ya utukutu au ujeuri aliokuwa nao shuleni, ngumi, bakola ovyo ovyo, jukumu gani ambao utakaolichukua?
Hapo unabidi ufuate utaratibu yani. Kamfuate mwalimu mkuu kamuelezee. Unamuonesha hivi, tunaona mdogo wangu kapigwa hivi. Sio vizuri.
Pengine na mwalimu mkuu yuko hivyo hivyo, ni lao moja, unafanyaje?
Da, babu hiyo tena hilo kivingine tofauti sasa nitajiandaaje tutamezana vipi na mwalimu?
Issue ambayo tunaozungumzia hapa, nataka kujaribu kudodosa dodosa na kuona kwamba wananchi wana muono gani wanaposikia mwanafunzi amechapwa bakola nyingi tu au amepigwa makofi na ngumi za ovyo ovyo katika labda ujeuri au kuchelewa namba pengine, kwa sababu hata mimi imenikuta ukichelewa tu namba unakung'utwa bakola sana ili kesho uwahi. Sasa nataka kujua kwamba hicho kitu kinachofanyika ni kumfunza mwanafunzi aidha kumkomoa. Unaweza ukacheki na sisi pia, na wewe unayetazama televisheni hii ya taifa kwa mitandao ya kijamii ambayo inaonekana katika televisheni hii ya taifa, aidha kwa kuandika Kijiweni alafu unaacha nafasi, then unatuma ujumbe wako kwenda nambari 1559. Tutaupokea alafu tutakujibu. Kwenye mitandao ya kijamii ya kawaida ni hiyo ambayo inaonekana katika televisheni hii ya taifa. Niko hapa Mbagala Zakhem, Kibonde Maji A. Ninazungumza katika topic hiyo. Baada ya kunukia mkoani, leo ninanukia katika jiji hili la Paul Makonda. Nataka kujua zaidi, bado sijapata kufahamu tukae katika kundi lipi haswa katika kumpiga mwanafunzi ndio bora zaidi ili aelewe zaidi, aidha tuache kumpiga tuendelee kumsukuma tu hivyo hivyo taratibu aelewe zaidi.
Kwa upande wangu mimi kwamba kumpiga mwanafunzi si kumjenga, bali ni kumuondolea kujiamini, anakuwa hajiamini kwa sababu kile anachokifanya atafikiri ni bakora tu, unaona, kwa sababu yeye anajifunza. Kwa hiyo kama mtu anajifunza, kwa kwamba anakuwa na uhakika na kile anachojifunza hadi kwamba mwalimu akipitishe. Sasa mwalimu ukiwa unaingia tu muda wote na bakora, umeona, mwanafunzi anaweza akaelewa. Kwa hiyo unaona akiongea hivi mwalimu atanichapa, umeona. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kumpiga mwanafunzi si kumjenga.
Tunafanyaje sasa kama mwalimu, kama mwanafunzi aelewi unafanyaje? Tuchukulie wewe ni mwalimu, mwanafunzi unamuelewesha kila siku, unaimba nyimbo ile ile, bwana, moja jumlisha moja ni mbili, yanakuambia 11, unafanyaje?
Mimi kama mwalimu labda nitamwita mzazi wake. Unaona, nitamwita mzazi wake tukae na mtoto kwamba tukae tumuulize maswali kwamba bwana, nini ambacho anachofikiria yeye, tatizo lake nini? Kwa sababu nikishare mimi mwalimu pamoja na mzazi wake tutajua tatizo la mtoto ni lipi. Kwa hiyo tutajua jinsi gani tunamsaidia.
Kwani wazazi hawawapigaji wanafunzi au watoto wao? Jamani,
Watoto wanawapiga watoto.
wazazi wanapiga
Wanapiga sana tu.
Wanawapiga watoto wao, wanapiga sana watoto wao.
Wanapiga sana. Mpaka mtoto anakaa sawa mwenyewe.
mpaka mtoto anakaa sawa.
Anakaa sawa.
Sasa ndio kumfunza au kumkomoa mzee wangu?
Sasa mwingine ndo anamfunza kwa sababu gani? Mwingine bila kumpiga haendi. Ukishamnyosha mwili umepata joto, ukimwambia sasa nataka 1 2 3, basi yale yote mabaya alikuwa anafanya anaacha, anakuwa katika mstari uliokuwa mzuri. Hata ukimwelimisha hapo anaelewa. Lakini kama ukumwahi kumwasha mikwaju kidogo, basi inakuwa kidogo hali tete. Matokeo yake
Ndio maana walimu wanapata jeuri kwa sababu wanaona wazazi wanawakung'uta watoto wao.
ndio, kwa sababu na wao si wazazi vile vile, walimu wanaona hayo mambo.
Kwa hiyo wewe unaridhia kabisa mtoto wako achapwe bakola shuleni anapofanya makosa.
Kama anakosa anapigwa tu, sio shuleni tu, hata hapa nyumbani kama analeta za kuleta mikwaju ni wajibu.
Majeuri wana mtindo wa kuiga, ndio maana unakuta jamaangu akakwambia kwamba mtoto akiachiwa tu basi akirudi huyo si wako tena, kwa maana ya mtoto wa kike na wa kiume, si ndio? Au wa kiume tu wote, hasa wa kike. Jamaa kwa nini umesema hasa wa kike na wakati watu inasemekana kwamba wa kiume ndio wenyewe?
Hamna, wake ni wajeuri sana kwa sababu unaweza labda ukawa upo na dada yako yani labda hata age mnalingana, lakini mwisho wa siku akishaanza ile akipita mtaani ameitwa itwa nini, hapo ndo unapoanza jeuri. Kwa hata kakake anaweza kudharau, hata wazazi pia akawadharau.
Na wewe ukishaanza kutoka toka vile vichunusi kidogo, bezi inatuna, unaanza kumkandia hata yani kwamba unaanza tutumie tafsiri gani sijui, kumdindia tuseme hata mzee, si ndio?
Ah, hamna. Unajua si boys tunaelewa sana. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi ni kwa watoto wa kike yani.
Boys tunasikiliza sana wazee.
Anakuambia boys wanasikiliza sana. Ingekuwepo Fatuma leo angenieleza naye upande wa wanawake huko walipokuwepo, inakuwaje na wao wanalizungumziaje hilo swala. Pia labda nikugusie tu katika kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni, sasa hivi kitakuwa kina sehemu tofauti tofauti kwa wakati huu mmoja. I think baada ya vipindi hivi ambavyo vinafata baada ya hiki ama kingine na kingine, baada ya kile kinachokuja au kingine au kitachofuata ndio hicho, labda kinaweza kikawa hivyo. Tutakuwa na sehemu kuu tatu au nne hivi ambazo nafikiri utaziona. Watu wanasubiria kwa hamu, labda leo nitauliza swali gani ili niweze kutoa zawadi zile ambazo ninaziahidi katika televisheni hii ya taifa, ambayo watu wengi wanajibubu yale maswali yale ambayo ninayauliza kwenye mitandao ya kijamii na sehemu ambayo niliyokuwepo. Baada ya kunukia mkoa wa Tanga, kwa maana ya Lushoto, basi nanukia Dar es Salaam. Kubwa zaidi ambalo nataka nikugusie kidogo, nisimalize kipindi, nataka nikugusie kwamba tutakuwa katika kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni tuna nini na nini. Yuko DJ Emmanuel ambaye yeye ndo atakaye kuwa anatupatia testing kidogo ya burudani, at least kidogo na nyinyi mje muone au muone kwamba ni kitu gani ambacho kinachofanyikaga katika uandaaji wa burudani ile ambayo Mtanzania anaikubali. Nafasi ya DJ Emmanuel sasa hizi kumtazama nini ambacho anakifanya, ili tukirudi baada ya hapo, kwa kuona wewe umeridhika na ile burudani aliyokuwekea yeye, basi tunarudi kwa kuconclude, kwa maana ya kumaliza kabisa na kutoa maoni kwa hawa ambao wako hapa na kuweza kuuliza swali katika mitandao ya kijamii ili niweze kuendelea kutoa zawadi zile ambazo zimezoeleka kuzitoa katika mitandao hii ya kijamii. DJ Manuel, kwako.
QS International Music Band.
Minahangaika sana nikutunze wewe, wajua sijatulia. Usiadaike mama, usilalamike hayo wewe, bado nakutafutia.
Acha nibangaize mwenzako, nitafute mane, nitafute mane, we utaki tujichane, na kuomba ujitulize mwenzako, nakupenda kweli, mi mkweli sitapeli, mbona mi sina mwingine.
Wewe kwangu ndo mtima.
I give you all my soul and heart.
Kukupenda imekuwa kero, kutwa kucha kunitenda, ni mwena wa mwezio. Fanya misikioni ila masikio yanasikia we, fanya misikioni ila masikio yanasikia we, kupenda na kupenda kweli.
Mikumi stand up.
Mensen Selector.
Oi baba, weka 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 ishe ndo vile vile mwamba ainaga kudevela devela inganganga kazi ya mtu lawama, au sio? Weka weka. Oi mama, twende tena mzwa kazi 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 kazi, tunafanya kazi vijana wote kazi, haina kubwera, wetu pige kazi. Profesa J shujaa anapiga kazi, Mbezeni shujaa anafanya kazi, Wesholo mwamba shujaa, mimi napiga kazi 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 kazi.
Ni sauti ya kweli, isikizo sikejeli, nasemeza semeza tena mwanangu, hip hop singeli, nasimamia kwenye ukweli, sio mbio za tamna jeli, maisha kama kioo, sema haufeli haufeli. E bwana stuka, wakati unayoyoma mwanangu, tupa chokucha, mamwela wamezagaa, chali yangu kumesha kucha, sharp tukapige kazi damu yangu, hapa ni mzuka juu ya mzuka, kumesha nuka chafu yangu, usikate tamaa kwa kuwa jana umelala njaa, badi ya komaa, juhudi zako.
Ndiyo silaha, wewe ni shujaa, fanya kazi yako kwa ufasaha. We ni star wa kitaa, mbona unajikataa? Wamitulinga kutoka geto mpaka mjengoni, inawezekana, fanya kweli, usishi ndotoni. Penda unachofanya, kazi kazi, weke moyoni, aliyeko juu mfuate juhudi zikitie mkononi.
Twende tena swa kazi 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 kazi, tunafanya kazi vijana wote kazi, haina kumbwera, we tupige kazi. Profesa J shujaa anapiga kazi, Mbeseni shujaa anafanya kazi, Wesholo Mwamba shujaa, mimi napiga kazi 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 kazi. Tunafanya kazi vijana wote kazi, haina kumbwera, kazi kazi kazi, tunafanya kazi vijana wote kazi, kazi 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 kazi, tunafanya kazi kazi kazi.
Kisikia kazi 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 kazi, ni Mheshimiwa mbunge Profesa J ndio ametuweza kufanikisha tuipende hiyo burudani ambayo DJ Emmanuel naye pia amekuwekea burudani mbili tatu hivi, amekugusia gusia kidogo, at least na wewe uione siku ni njema kwako, kwa sababu kipindi kinachangamsha kwa kile ambacho tunachomgusia kijana wa Kitanzania ili akipende zaidi. Mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Bakari Katumbaku.
Mimi naitwa Saidi Omari Mwamba.
Ndugu Saidi Omari Mwamba, nataka uniambie, kumchapa bakora mtoto ni kumfunza tabia au kumkomoa?
Ni kumfunza tabia,
Anapopigwa mtoto wako shuleni, viboko, mangumi, mateke, hiyo ni kumfunza au kumkomoa?
hiyo kumkomoa, kwa sababu utaratibu wa kupiga na taratibu zake, sio kumpiga mateke. Mateke hayamo katika fimbo za mwalimu.
Kuna tafsiri gani hapo ambayo nataka nielewe kati ya kumpiga na kumkomoa? Kote umekubali, kumfunza umekubali, kumkomoa umekubali. Nataka nijue ubaki sehemu hii moja. Kama mwanafunzi aendelee kuchapwa bakora shuleni, basi ruhusu kama mzazi walimu waendelee kumkunguta mtoto wako bakora.
Yaani mimi ni mdau wa kwamba watoto bakola wachapwe, lakini sio bakola kama iliyotokea huko Mbeya. Ile sio bakola, ile sasa ni kukomoa, kwa sababu kupiga mwalimu ni jukumu lake. Hata mimi nimesoma shule nimepigwa, unaona, achilia mbali na mwalimu na mzazi wangu nimepigwa, unaona. Hiyo ni taratibu za katika malezi jinsi zilivyo. Lakini sasa mtoto ukimwacha vivi tu anakuwa kama vile kuku wa kienyeji, unamfungulia asubuhi anarudi wakati wa kulala. Kwa hiyo mazingira yatakuwa magumu sana siku za baadaye.
Mimi nachoongelea, mfano kile kitendo kilichofanywa ni kinyume cha ustaarabu, kwa sababu tumezoea sisi, hata sisi tumesoma, mtoto anachapwa, mtoto wa kiume anachapwa matakoni, mtoto wa kike anachapwa mkononi. Hivi bakora moja mpaka 10 haina tatizo. Lakini sasa unapoamua kumpiga ngumi, unampiga mateke, yani mambo ya masumu, hata masumu sijui mieleka tu, hata mieleka sio wala haipo. Kwa hiyo kule sio kumfunza, ni kumkomoa. Utaratibu wa kumfunza mwanafunzi, viboko vipo tu kama kawaida, lazima achapwe ili kupata kutia amri. Unajua asipochapwa afuate utaratibu, lakini akichapwa viboko kama inavyostahili, viboko vya matakoni mtoto wa kiume, mkononi mtoto wa kike, ule ni utaratibu toka zamani. Lakini unapompiga ngumi, unapompiga mateke, umfunzi ke bado unajenga nia mbaya wewe na mwalimu na mwanafunzi.
Jukumu la kumchapa mtoto kama lililofanyika kule Mbeya, mzee wangu hapo ameliongea, si kumjenga mtoto au si kumjenga mwanafunzi, bali ni kumkomoa na kumkomoa kabisa, yani ionekane kwamba ashindwe kutimiza zile ndoto au malengo ambayo anayafikiria kila siku anapofunua kile kitabu chake anapokuwa darasani. Lakini kubwa zaidi ambalo liko hapa, Mtanzania yule ambaye amezoea kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea baada ya kuhakikisha amemaliza mazungumzo na wale ambao wako karibu yake pale, kwa kutoa lile swali ambalo mtu anaweza kalijibu kwa pale pale tu, alafu baada ya hapo apate hizo zawadi. Niambie hili jambo ambalo nitakalo kuambia hapa. Mimi ninaitwa Bakari Katumbaku, wengi wao wamezoea kuniita BK au B kubwa, lakini nyuma ya kamera yupo mtu mmoja hivi muhimu sana ambaye muda mwingi sana tunakuwa tunakimbiana, lakini leo nikamshika nikaona huyu anakokwenda na mimi nakwenda kule kule. Mzee wa reality style anajiita Jitu Jeusi, Adrian Mrau. Adrian Mrau ndio yuko nyuma ya kamera, ameshika kamera hii katika kuhakikisha anakupatia ladha ile ambayo unaipenda katika televisheni hii ya taifa. Lakini pia Boniface ambaye naye atahusika katika kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni, pamoja na Fatuma pia pamoja na DJ Manuele, kwa maana ya watu wanne kama watu milioni 4 kwa ajili ya kukupatia burudani ile ambayo Mtanzania anaizoea na anaitaka kila siku. Niambie kirefu cha TBC ili uweze kupata zawadi.